Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na mikataba mipya ambayo wanapewa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike, tumeweza kumshuhudia kocha mkuu, kocha huyu ambaye ameweza kujizolea sifa kwa mashabiki wa Simba Sports Club, Didier Gomes da Rosa kutokea Ufaransa, ameweza kukubali wachezaji wa Kitanzania na wachezaji wote ambao aliweza kuwakuta ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia bodi ya Simba Sports Club, ambapo bodi hii inaongozwa na mwekezaji Mohamed Dewji, waliweza kukaa chini kuongea masuala kuelekea katika masuala ya usajili, na moja ya vitu ambavyo waliweza kuviongea katika bodi ya Simba, waliweza kuthibitisha kwamba watamuuza mchezaji Luis Jose Miquissone, na dau la Luis Jose Miquissone kwa sasa limepanda kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba kwa sasa wamedhamiria kumuuza Luis Jose Miquissone kwa klabu yoyote ile ambayo itamhitaji Luis Jose Miquissone. Wanahitajika kutoa bilioni 5.7 za Kitanzania. Fedha hizo zitaongezewa katika fedha ambazo bodi imeweza kukubaliana kuzitoa kwa ajili ya kukamilisha masuala ya usajili, ambapo kwa sasa Simba wameweza kuweka kiasi cha shilingi bilioni 3 katika swala la usajili. Kwa hiyo akipata na bilioni 5 kutoka kwa Luis Jose Miquissone, basi katika soko la Kiafrika watakuwa na bilioni 8, na hizo bilioni 8 watafanya usajili makini sana, usajili ambao utapendwa na mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Sasa turudi kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa tunaona Simba Sports Club inajaribu kuwabakiza wale wachezaji ambao wamefanya vizuri, na tunaona tayari kuna wachezaji wameshaanza kupewa kandarasi ama wameweza kuongezewa mikataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla tujaenda kuitaja hiyo orodha, ngoja turudi kwa orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji wa kwanza ni Ibrahim Ajibu anayecheza nafasi ya kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji. Huyu Simba hawana mpango naye baada ya ligi kuu kumalizika. Lakini mchezaji mwingine ni Gadiel Michael Mbaga, Simba naye wataachana naye mwishoni mwa msimu. Lakini ukiachana hiyo basi Francis Kahata tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini turudi kwa orodha ama listi ya wachezaji ambao tayari wameshaanza kupewa mikataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza kupewa mkataba mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala anacheza fullback namba 3, na mchezaji huyu ameweza kuongezewa mkataba mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mkataba wake ameweza kusaini miaka 3. Kwa hiyo tunavyoongea mpaka sasa mkataba wake utamalizika 2024 mwezi Juni. Huo ndio mkataba wa fullback wa Tanzania anayecheza katika klabu ya soka ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini ukiachana na hiyo, mchezaji mwingine ni Shomari Kapombe. Huyu Simba wameweza kumwongezea mkataba wa miaka 2 na mkataba wake utamalizika 2023. Ni fullback namba 2, amekuwa katika kiwango bora sana msimu huu, na kwa upande mwingine Simba wameona hawana budi kuendelea kumbakiza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji mwingine ambaye ameongezewa mkataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni John Bocco Adebayo. John Bocco ni team captain mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na mkataba wake utamalizika mwezi Juni 2023. Mchezaji ambaye ameongezewa mkataba mwingine ni Joash Onyango. Huyu ni defender kutokea katika nchi ya Kenya. Alijiunga na Simba akasaini mkataba wa miaka 2, lakini kiwango alichokionyesha basi Simba wameweza kufanya naye mazungumzo kuhakikisha kwamba wanamtoa katika miaka 2 aliyosaini, na sasa ameongeza miwili tena. Kwa hiyo Simba ataendelea kusalia mpaka 2024. Na Joash Onyango ni mmoja wa wachezaji ambao walishaanza kuindwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wameweza kumbakiza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na sasa amesaini kandarasi mpya. Kwa hiyo Joash Onyango yupo sana Msimbazi. Lakini tukiachana hiyo basi mchezaji Beno Kakolanya, huyu golikipa namba 2, Simba wameona hawana budi kumbakiza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Beno Kakolanya ataendelea kusalia kama golikipa namba 2 na ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye amesaini mwaka mmoja ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Mkataba wake ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu na tayari Simba wamefanya mazungumzo na kiraka huyu ambaye ana uwezo wa kucheza beki wa katikati, beki wa pembeni, kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji. Basi Huyu Erasto Edward Nyoni ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kusaini mkataba mmoja, kwa hiyo mkataba wake utamalizika 2022 mwezi Juni. Na Kennedy Juma, huyu ni mmoja wa mabeki ambao wamekuwa katika ubora mzuri sana chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyo ni Kennedy Juma anayecheza beki wa katikati. Lakini Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka, yeye bado yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu mwaka jana aliweza kusaini mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba na hatimaye ataendelea kubakia kama mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini Pascal Serge Wawa ameongeza mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Ivory Coast, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango kizuri ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Pascal Wawa ataendelea kusalia Msimbazi. Lakini ukiacha na hiyo, Bernard Morrison mzee wa kukera bado yupo sana Msimbazi kwa sababu alisajiliwa Simba kwa muda wa miaka 3 na mpaka sasa ameitumikia Simba mwaka mmoja. Kwa hiyo Morrison bado yupo ndani ya kikosi cha Simba na ataendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na hiyo basi tunaona kuna wachezaji wengine hawa watatolewa kwa mkopo kama Saidi Hamisi Ndemla ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wana mkataba na Simba, lakini huenda Simba wakamtoa kwa mkopo. Lakini Hassan Dilunga bado yupo sana Msimbazi kwa sababu ya mkataba wake bado unamruhusu kuendelea kusalia Msimbazi. Lakini hiyo ndiyo listi ya wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kuongeza mkataba, lakini utata upo kwa Luis Jose Miquissone ambaye Simba wameweza kumweka sokoni sambamba na golikipa Aishi Manula. Huyu kwa upande mwingine ni miongoni mwa magolikipa ambao wameonyesha kiwango kizuri na ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa sasa wanawindwa na vilabu vikubwa. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Luis Jose Miquissone na Aishi Salum Manula wakauzwa katika vikosi mbalimbali barani Afrika, kwa sababu ukimwangalia Aishi Manula tayari klabu ya soka ya Al Merrikh ya nchini Sudani wameonyesha nia ya kumsajili golikipa huyu, bila kumsahau Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambaye anawindwa na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya kule South Africa, anawindwa vikali na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na kwa upande mwingine Simba wametangaza dau lake ni bilioni 5.7, na fedha hizo kama iwapo dili hilo litakubali, basi Simba wataongezea fedha nyingine kidogo kwa ajili ya kufanya usajili tishio barani Afrika. Ukiangalia Simba nao tayari washaanza kufanya mawasiliano na baadhi ya wachezaji wakubwa Afrika kama mchezaji Walter Bwalya, wanataka kumsajili Kadima Kabangu, vile vile wanataka kumleta Khalid Aucho. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka Simba kuna Jonas Gerard Mkude ambaye mpaka sasa hajaongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kuna Ibrahim Ajibu, kuna Gadiel Michael Mbaga. Hao ndio wachezaji watatu ambao huenda mwishoni mwa msimu wakaondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Meddie Kagere Buffalo Striker, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba hawajampa kandarasi mpya. Lakini Chris Kope Mutshimba Mugalu ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu bado ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako. Ni nini unachokuambia Simba Sports Club? Je, wafanye maboresho sehemu gani? Kwa sababu tunashuhudia wachezaji ndo kama hivyo wameongeza mikataba. Ni wapi panapotakiwa kufanyiwa maboresho katika safu ya ulinzi, kiungo ama washambuliaji? Hebu dondosha Simba wasajili eneo gani ili waweze kuwa vizuri zaidi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.